Ni vilio vilivyotawala ndani ya familia iliyopoteza watoto watatu baada ya kuungua wakiwa ndani kutokana na nyumba wanayoishi kuteketea na moto. Na hapa anasimulia mkasa huo mama watoto hao Mariam Juma, na kusema kuwa watoto hao ambao wawili ni wa kike na mmoja wa kiume huwa wanalala kwa bibi yao, hivyo usiku walikwenda huko wakisubiria muda wa chakula.
Jana ilikuwa mida saa 2. Niliwacha ndani wanangu, naenda gengeni kuwanunulia mboga. Taarifa ikanikuta kule kule nyumba imeshika moto. Kufika watoto wameungua. Tunahisi labda mmoja akawasha taa ndani kwa sababu kulikuwa hakuna moto, ila kibiriti kilikuwepo.
Walikuwa wanaishi na nani pale?
Wale tuko mimi na mama yangu pale.
Labda wao watoto umri wao wakoje na majina yao?
Mmoja Akida Ramadhani ana miaka 6.5. Mmoja Nasra Jumanne ana miaka 6.5. Mmoja Neema Ramadhani ana miaka 3 na mwezi.
Mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa walikuta moto mkubwa katika pande zote za nyumba, hivyo kushindwa kuwaokoa kwa muda watoto hao, na walipofanya juhudi za kuvunja kuta za nyumba walikuta tayari wamefariki dunia.
Chanzo kwa dondoo ndogo ndogo, inasemekana kwamba wale watoto waliachwa huku walale, ila kulikuwa na giza. Sasa wakapewa kibatari na kibiriti kwamba washeni nini taa, afu laleni, ila fungeni mlango kwa ndani. Wakasemaje, sisi tunaogopa, tufungeni nyie kwa nje, mtakaporudi mnafanyaje? Mtufungulia. Ndio likatokea hili.
Kwanza kubomoa kipande cha pale, kubomoa tu pale ndio akapatikana mtoto mmoja wa kwanza akatoka pale, lakini hali yake ilikuwa mbaya sana. Bahati mbaya naye akafia kwa nje. Basi moto uliendelea kuenea, tukaambiwa tunatoa kwa juu kule. Tulipoanza kubomoa hapa kwa pale tukamkuta mwingine, lakini huku bado moto umezidi kabisa. Jinsi ya kuuzima hatuna, maji hamna. Tukazimazima pale, tukamtoa mwingine, tukaambiwa bado kuna mwingine watatu. Ndio tukaja upande wa pili, kipindi hicho sasa tayari paa lote lishashuka, liko hapa, tuko hapa. Tukaanza kubomoa huu ukuta, tunamkuta hapo, tukaanza kutafuta. Bahati nzuri ndio tukamkuta pembeni hapo. Mtoto mmoja ni wa kiume, wawili ni wa kike.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amewataka wananchi kuhakikisha wanaepukana na kuwezeka nyasi katika nyumba zao na badala yake waweke utamaduni wa kutumia bati ili kuweza kujizuia na athari kubwa za moto kama iliyotokea.
Na natoa salamu kwa niaba ya Tanga yote yote, nikiwa kama mkuu wa mkoa wa Tanga kwamba hili jambo limetuumiza sana sana sana, lakini tunaomba subira, ustahimilivu na unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, jambo litapita kama yanavyopita mengine. Lakini nimetoa maelekezo kwamba ofisi yangu itoe shilingi milioni 1 ili kufidia yale mambo yote yaliyokuwepo ambayo ni mali zake na kadhalika na nini ambazo alizikusanya, mifugo apatiwe mipya nini, maisha yarejee.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya ya Handeni Sireri Mchembe na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni Saitoti Thelose wamesema kutokana na tukio hilo, serikali pamoja na wadau wametoa kiasi cha shilingi milioni 1,400,000, chakula na godoro kwa ajili ya kuifariji familia hiyo.
Ndugu zangu wananchi wa Kitumbi, kabla sijafika huku nilipokea salamu kutoka kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amewapa pole sana kwa haya yaliyotokea na ameniagiza kama mkuu wa wilaya na mwakilishi wake hapa nihakikishe kwamba tunaweza kumjengea bibi huyu nyumba ya kuishi.
Tunajua kuna changamoto ya umeme kwa kiasi fulani, bado tunatumia vibatari, lakini sasa hivi vibatari tuvitumie kwa uangalifu. Wazazi tujitahidi sana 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 kuwa waangalifu, tusiache watoto zetu nyumbani wakiwa na hatari kama hiyo ya moto. Kwa hiyo sisi kama halmashauri na sisi tutajichanga, tutaleta shilingi milioni 1 kwa ajili ya familia.
Katika tukio hilo, jumla ya shilingi milioni 2, mifuko ya saruji na tofali zaidi ya 500 zimetolewa na serikali na wadau ili kuweza kuisaidia familia hiyo.
Sisi wote tuna kauli moja tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndio mfalme juu ya wafalme wote.
Mtazamaji, nyuma yangu ni wananchi wa eneo la Kitumbi hapa halmashauri ya wilaya Handeni wakiwa Wanashuhudia eneo ambalo vimetokea vifo vya watoto watatu baada ya kuungua na moto usiku wa kuamkia leo. Kutoka hapa maeneo ya Kitumbi wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.